Yes, bwana, tuko na Deki, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya muziki, ni upcoming, na uzuri ni kwamba anasimamiwa na Diva the Boss kutoka Lavidavi ya Wasafi FM. Deki, mambo vipi?
Poa kaka.
Poa.
Shwari mzee wangu.
Bwana, kwanza mimi natamani nifahamu wewe ulilink up vipi na Diva mpaka mkaanza kufanya kazi, au mwanzo ulikuwa na management nyingine then ukaja kufanya kazi na Diva? Mlikutana vipi na Diva mpaka mkaanza kufanya kazi?
Kwanza kabisa mwanzo nilikuwa na management nyingine tofauti, ambao management hiyo iliwahi kuni connect na Diva kwamba niende kufanya kipindi pale Lavidavi. So kipindi kile nimekutana na Diva, nikawa tumefanya exchange ya namba. Kwa baada ya kuachana management hiyo, nikawa namtext, nikawa namcheki Sister Diva na kumuomba angalie namna gani anaweza kanisimamia. Yes.
Mlishindana vipi na management yako ile mwanzo ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi kabla ya kufanya kazi na Diva?
Nafikiri ni swala nzima la budget. Budget ilidema, baada ya budget kudema nafikiri hakuna kazi iliyofanyika baada ya budget kuweza kuwafikia management.
Okay.
Na baada ya hapo basi niona hakuna maana yoyote ya kuendelea kuwa na management ile.
Okay.
Yes.
Kama msanii ambaye ndio unakuja sasa hivi kwenye game, unapambana kufanya kazi za muziki, unapitia, unakutana na changamoto zipi maybe?
Changamoto nyingi sana ambazo nakutana nazo ikiwemo kuchelewa kuachia kazi, lakini pia unaweza ukaingia studio, unapofika studio na watu wanakuchukulia kwamba ndo bado upcoming, kumbe ushaanzaga kitambo. Unajua ile maproducer anakuona huyu dogo mbona kama vile atakuwa labda hana uwezo wote, usumbufu, kitu kama hicho. Kwa unaweza ukampigia, yani changamoto ni nyingi sana kiasi kwamba zingine mpaka zinakatisha hadi tamaa. Yes.
Tunafahamu Diva ni mtoto wa kike na unajua sometimes mwanaume kufanya kazi na mtoto wa kike kidogo kuna kuoga, kuna changamoto, kuna ugumu fulani hivi. Unapata changamoto zipi kufanya kazi na Diva kama manager wako?
Watu wengi wananiambia kwamba sio bure ya natoka naye mara sijui vitu gani, lakini wanaongea vitu vingi sana, vitu ambavyo sio kweli. Diva ni mtoto wa kike kweli, lakini namheshimu sana as my sister na anapambana kwa ajili yangu mimi kama mdogo wake, na haitokuja kutokea kwamba mimi na Diva kwamba tuwe vile ambavyo wanaofikiria wao. Hiyo ndio changamoto kubwa wanakutana nayo, kwa sababu watu wanafikiria siku zote kuwa mtu anatakiwa asimamiwe na mwanaume, lakini wapo ma managers wa kike na wanafanya kazi zao vizuri tofauti na vile watu wanaofikiria kwenye swala zima la mahusiano.
Speaking of kufanya kazi na Diva, mnafanya kazi vipi? Mna mikataba ambayo mmeandikishiana, ni yeye ndo ana invest hela, mfano kama kukulipia audio, kukulipia cost za video na vitu vingine. Yaani mnafanya kazi vipi?
Bado hatujana mkataba. Kwanza amejitolea, lakini pia swala la hela, kuna watu wapo Marekani ambao ndo nimemlink Diva pamoja nao watu wanafanya collaboration kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Yeah.
Okay, sawa. Umeniambia una project mpya ambayo unaachia, tuzungumzie kuhusiana na project. Ngoma inaitwaje? Itaachiwa lini? Ni audio au video?
Ngoma inaitwa Ololufe, ikiwa na maana kwamba ni beautiful, hiyo ni Kinigeria, lakini pia nitaachia audio na video vyote kwa pamoja. Yeah.
Lini?
Nafikiri ndani ya wiki hii ambayo tutakwenda kuanza naweza nika release.
Itakuwa inapatikana wapi, kwenye digital platform zipi, kwa jina lipi?
Digital platform zangu zote ambazo zinapatikana nchini Tanzania, zitapatikana ngoma hiyo.
Hiyo ngoma itapatikana.
Itapatikana kote.
Bwana, nakubali sana.
Asante.